The morning,
Asubuhi
my wife had gotten out of bed
mke wangu alikuwa amekwisha kuamka kutoka kitandani.
and she was in the bathroom getting ready.
Alipokuwa uwani akijiandaa,
I was still in the bed.
mimi nikingali chumbani.
I was supposed to go that morning
Nilikuwa natakiwa niondoke asubuhi ile
and preach a conference,
nihubiri kwenye kongamano,
start a conference at a church.
nianze mahubiri kwenye kongamano kanisani.
I was laying in the bed, but I was awake.
Nilikuwa nimejilaza kitandani, lakini nikiwa macho.
My wife is in the bathroom.
Mke wangu yuko bafuni.
And all of a sudden, I heard a noise.
Ghafla nikasikia kama kelele kelele. Woo! Woo!
And I thought it was a very loud noise.
Ile sauti ilikuwa ni kelele kubwa.
And I thought to myself,
Nikafikiria mwenyewe,
what kind of equipment, what kind of machine is outside?
hiyo ni mashine gani au ni chombo gani?
But I live in the mountains.
Lakini mimi naishi sehemu ya milima.
I live in a very unpopulated area.
Ninaishi mahali ambapo hakuna mkusanyiko wa watu wengi.
So I'm not used to hearing noise.
Nikajiuliza hii kelele imetoka wapi?
But just about the time I heard the noise,
Lakini wakati huo tu niliposikia ile kelele,
my house started shaking.
nyumba yangu ikaanza kutetemeka.
And I'm telling you,
Na mimi nataka niwaambie,
and my wife
tetemeko la hivyo, alikuwa anatoa mfano, na mke wangu
yells to me from the bathroom,
akaja anakimbia akipiga kelele kutoka bafuni.
"What's happening?
Anauliza ni nini hii kinatendeka?
What's going on?"
Ni nini kinaendelea?
And then she begins to cry
Akaanza kulia
in fear.
kwa hofu.
And it took me 4 or 5 seconds
Ndani ya sekunde kama 4-5
to realize what was happening.
ilinichukua kuja kugundua kinachoendelea.
But we were having an earthquake.
Lakini kumbe lilikuwa ni tetemeko.
The biggest earthquake to hit North Carolina
Lilikuwa ni tetemeko kubwa kuliko mengine kuipiga Carolina
in over 100 years.
zaidi ya miaka 100 iliyopita.
You know what God is saying to us?
Unajua ni nini Bwana anasema nasi?
I'm coming.
Anatuambia kwa ishara hizo ya kwamba nakuja, ninakuja, ninarudi.
I'm coming. I'm coming. And you better be ready.
Nahitaji muwe tayari.
You better be ready.
Ni heri uwe tayari, maana niko mlangoni.
I'm at the door. I've got my hand on the door.
Ninagonga, niko mlangoni, ninarudi.
I'm coming. You better be ready.
Ni heri uwe tayari.
I want to show you just in a couple of minutes. I'm not a long preacher.
Mimi sio mhubiri wa kutumia muda mrefu, lakini nitakuonyesha katika maandiko.
I preach short.
Nitahubiri kwa ufupi,
But I want to show you Jesus
lakini nataka nikuonyeshe Yesu
in John 1,
katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza
the first 12 verses.
mistari 12 ya kwanza.
I'm going to let Pastor read these verses.
Nitaacha mchungaji asome mistari hii,
And in about 10 or 15 minutes, I want to show you who Jesus is.
na kwa dakika kama 10 tu nitakuonyesha huyu Yesu ni nani. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuweko nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen.
In that passage of Scripture,
Katika maandiko hayo tuliyosoma,
the Bible tells us who Jesus is.
Biblia inatuambia waziwazi Yesu ni nani.
The first thing it tells us
Jambo la kwanza ambalo Biblia
is that Jesus is the living Word of God.
inasema Yesu Kristo ni neno la Mungu lililo hai.
It says in the beginning
Nasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwepo neno.
This is the written Word of God.
Hii ni neno la Mungu lililoandikwa.
Jesus is the living Word of God.
Yesu ni neno lililo hai la Mungu.
That's the written Word of God.
Hili ni neno la Mungu lililoandikwa,
Jesus is the living Word of God.
lakini Yesu ni neno la Mungu lililo hai.
Everything this Bible says,
Kila neno ambalo Biblia inazungumzia,
Jesus came to this earth
Yesu Kristo alikuja hapa duniani
and he lived a perfect life.
naye akaishi maisha makamilifu,
And he kept all of these commandments.
naye akashika maneno haya yote
And he fulfilled all these prophecies.
na akakamilisha nabii zote.
He's the living Word of God.
Yeye ni neno la Mungu lililo hai, lakini yeye ni zaidi ya hapo.
But he's more than that. Jesus is God.
Yesu ni Mungu mwenyewe.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu mwenyewe.
He's not just a good person.
Sio kwamba Yesu ni mtu mzuri fulani,
He's not just a good teacher.
sio kwamba Yesu ni mwalimu mzuri fulani, sio kwamba ni mtu mzuri mwenye maadili, sio kwamba ni nabii tu.
He's not just a good man. He's not just a prophet. You see, even the Muslim religion
Unajua hata katika dini zingine
teaches that Jesus was a good man.
wanafundisha kwamba Yesu alikuwa ni mtu mzuri.
Teaches that Jesus was one of the greatest prophets that ever lived.
Wanafundisha kwamba Yesu Kristo ni mmojawapo wa manabii aliyewahi kuishi.
But he's more than that.
Lakini Yesu ni zaidi ya hapo.
He's more than that.
Yesu ni zaidi ya hapo.
Did you hear what the Bible said?
Je, umesikia Biblia inasemaje?
In the beginning was the Word, and the Word was with God,
Inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was God, and the Word was God, and the Word was God. Who is the Word?
Neno hiyo ni nani?
Jesus.
Yesu Kristo ndiye neno.
He's the Word. He's the living Word.
Yeye ndiye neno lililo hai.
He's the Word that was with God
Yeye ndiye neno aliyekuwa kwa Mungu hapo mwanzo.
in the beginning. He's the Word that was God in the beginning.
Yeye ndiye neno aliye Mungu hapo mwanzo.
And if you go down to verse 14,
Na ukienda sura ya mstari wa 14 inasema hilo neno lilifanyika mwili.
it says the Word became flesh. Who is the Word that was in the beginning?
Neno hilo ni nani ambaye alikuwa hapo mwanzo?
Who is the Word that was with God?
Ni nani aliye neno aliyekuwa kwa Mungu?
Who is the Word that was God?
Ni nani huyo aliye neno aliyekuwa Mungu?
Who is the Word that became flesh?
Ni nani huyo aliye neno aliyefanyika mwili?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Jesus Christ, the Son of the living God.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Not only is he the Word,
Na wala si kwamba ni neno,
not only is he God,
na wala si kwamba ni Mungu tu,
but Jesus is Creator.
lakini Yesu ni muumbaji.
Did you hear what verse 3 said?
Umesikia mstari wa 3 unasemaje?
All things.
Umesema vitu vyote.
How many things?
Vitu vingapi?
Some things?
Je, vitu baadhi?
No.
Hapana.
Most things?
Je, vitu kadhaa?
No.
Hapana.
How many things?
Au vitu vingi?
All.
Biblia imesema vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, all vitu vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kimefanywa.
All. All things were made by him, and without him nothing was made that has been made. If you go down to verse 10,
Nenda katika mstari wa 10, inasema hiyo neno, neno lililo hai, hilo neno lilofanyika mwili, Yesu Kristo.
it says that the Word, the living Word, the Word that became flesh, Jesus Christ, in verse 10, it says he was in the world,
Katika mstari wa 10 anasema alikuwa ulimwenguni na ulimwengu ulifanyika kwa yeye.
and the world was made by him. He was in the world, and the world was made by him.
Alikuwa ulimwenguni na ulimwengu ulifanyika kwa yeye.
Everything you see, every Tree, every mountain, every animal, Lake Victoria, every person on the ground,
Kila unachokiona, kila mti, kila mlima, kila mnyama, ziwa Victoria, kila mmoja wetu aliyoko hapa, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote vilifanywa na yeye.
all things, all things, all things were made by him. And you know why? Do you know why
Na unajua kwa nini?
Jesus made you?
Kwa nini Yesu alikuumba?
Because he wants a relationship with you.
Kwa sababu anataka awe na mahusiano mazuri na wewe.
Because he wants to save you from your sin.
Kwa sababu anataka kuokoe kutoka katika dhambi.
Because he wants you to go to heaven when you die.
Kwa sababu anataka uende mbinguni siku ukifa.
Because he wants you to be a child of God.
Kwa sababu anataka uwe mwana wa Mungu.
Because he wants to be your heavenly Father.
Kwa sababu anataka awe baba yako wa mbinguni.
Because he wants you to be in the family of God.
Kwa sababu anataka uwe katika familia ya Mungu.
Who is Jesus?
Yesu huyo ni nani?
He's the living Word.
Ni neno lililo hai.
He's God.
Yeye ni Mungu.
Amen. He's God.
Amen.
He's the Creator.
Yeye ndiye muumbaji.
You know what the Bible says?
Unajua Biblia inasemaje katika mstari wa 4?
In verse 4, in him, who?
Ndani yake nani?
In the one that was with God.
Ndani ya huyo neno aliyekuwa kwa Mungu, ndani ya huyo neno aliye Mungu,
In the one that was God. In the one that became flesh.
ndani ya huyo neno aliyefanyika mwili, ndani ya huyo neno aliyeumba vitu vyote, ndani ya Yesu ndimo ulimo uzima.
In the one that created all things. In Jesus is life. In Jesus
Ndani ya Yesu kuna uzima.
is life. Listen, the Bible does not say
Sikia, Biblia haisemi
that Jesus just gives life.
kwamba Yesu anatoa uzima,
The Bible doesn't say that Jesus has life.
na wala haisemi ya kwamba Yesu ana uzima.
The Bible says that Jesus
Biblia inasema Yesu ni uzima mwenyewe.
is life. He is life.
Yeye ni uzima.
He is life.
Yeye ni uzima.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Listen to me.
Naomba unisikilize.
If Jesus is life,
Kama Yesu ni uzima,
then the only way we can have life
namna pekee ya kuwa na uzima huo
is to have Jesus.
ni kuwa na huyo Yesu,
Because he
kwa kuwa yeye ni uzima.
is life. So if you have Jesus,
Kwa hiyo kuwa na Yesu ni kuwa na uzima.
you have life. If you don't have Jesus, you don't have life.
Kama hauna Yesu, hauna uzima.
If you have Jesus, you have an abundant life.
Ukiwa na Yesu una uzima wa milele.
If you don't have Jesus, you don't have life.
Kama hauna Yesu, hauna uzima.
If you have Jesus, you have eternal life.
Ukiwa na Yesu una uzima wa milele.
If you don't have Jesus, you don't have life.
Kama hauna Yesu, hauna uzima.
Now listen,
Sasa sikia,
I know what some of you may be thinking.
ninajua wengine wenu mnawaza nini.
Well, Brian,
Nasema Brian,
I'm not sure
mimi sina uhakika kwamba nina huyo Yesu,
that I have Jesus, but I'm alive.
lakini naona niko mzima, niko hapa, ninapumua, ninakula, ninaenda shule, ninafanya kazi, nina familia, niko mzima.
I'm here. I'm breathing. I'm eating. I'm going to school. I'm working. I have a family. I'm alive. No.
Hapana.
Listen.
Sikia,
That's not life.
hiyo haitwi uzima,
That's existence.
hiyo inaitwa kuishi.
That's existence.
Hiyo ni kuwepo, ni kuishi.
If a rat, a mouse, if a rat ran out of that field
Kama panya angeweza kukimbia mle kwenye kichaka,
and come up on this platform,
akaja akapanda hapa jukwani, akaja hapa panya huyo
and he's running around,
akakimbia hapa juu ya jukwaa.
he has existence.
Ni kweli kwamba huyo panya yupo anaishi.